Katoa Tiara Mr. Kabrandi Kadogo bana, exclusive interview nimekuja kwa sababu ya Balenciaga Ginger Band, siku special kwa sababu ya mke wake kutoka nje.
Jamani, ulinzi, naomba mfanye kazi yenu tafadhali. Jamani, ulinzi, naomba mfanye kazi yenu tafadhali, watoto ni wengi.
Wacha nipige ile story. Nakwaje kamkubwa?
Shwari kaka.
Umewaka blaza.
Asante mzee wangu.
Una kipi cha kutuambia kwanza kwenye siku ya leo?
Niseme tu namshukuru Mungu, maalika watu wamefika salama.
Yeah. Yeah.
Thanks God.
Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana.
Yeah.
Au sio? Tuanze kwanza kwenye drip check za nguo. Hiyo hapo ni shilingi ngapi peke yako?
Hizi hapa ndugu yangu, hii hapa pika milioni 1 mzee wangu.
Milioni 1 peke yako.
Milioni 1. Sure.
Ah, hongera sana blaza.
Shukrani mzee wangu.
Kwa wife material shilingi ngapi?
Kwa nini?
Asante sana DJ.
Kwa mke wako shilingi ngapi?
Mke wangu ni kitu kama sijui amenizidi sana, kitu kama milioni 5 hivi.
Milioni 5.
Material tofauti sana, check material tofauti.
Yeah. Ah.
Tofauti mzee wangu.
Umetisha sana.
Mnyama mzee wangu.
Watu wanajiuliza hiyo hela ni kwa sababu ya mziki ama vipi?
Unajua hii hapa kuna support nyingi. Kuna muziki, kuna familia, hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa tuseme support ni kubwa sana, ni upande wa familia na mziki na kuendelea. Au sio? Una kipi kwanza cha kuambia watu kwenye siku ya leo?
Asante sana DJ.
Maana siku ya leo ni siku ambayo itakuja kutokea kwenye maisha yako yote.
Wapi wapi?
Niseme tu namshukuru Mungu.
Nani nani?
Mwenyezi Mungu anibariki kwa ndoa yangu basi.
Yeah. Au sio? Tuzungumzie hili hapa kwenye pati ya Balenciaga. Tukuona labda video za wasanii kupewa kadi. Vipi, watakuwepo ama vipi?
Wasanii wapo.
Yeah.
Walipewa kadi, watakuwepo wasanii.
Yeah.
Yeah.
Uliwapa kadi kama wasanii wangapi?
Siwezi kukumbuka, ni wasanii wengi tu nimewapa kadi.
Na asilimia kama wasanii wote.
Sikumbuki, ila ni wengi ndugu yangu.
Ila ni wengi sana. Au sio? Vipi? Siku ya leo ni siku ambayo labda tumeona mashamsham yamekuwa ni mengi. Na mahali ambako watu walikuwa wanaandaa labda itakuwa ni sehemu ya shughuli ni uwanjani pale. Imetokea imekuwa eneo kama na hii. Kwa nini?
Hapo ni dharura kwa sababu hapa tunaishi hapo, kuna mtu anatusimamia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna mtu mkimbizi wa kambi.
DJ wangu ametisha sana kinoma
Yeah.
Mkuu wa kambi
noma, au sio?
Yeah.
ametufanya hivyo akatubadilishia hizo
Jamani, nafikiri kwamba hii hapa ni miongoni mwa vitu tunakuwa tukifungua rasmi kabisa yetu katika mchana leo.
Yeah. Au sio? Nataka
Unaambiwa katika mchana leo tunakwenda kuonyesha vitu vya tofauti.
watu wanataka kufahamu mahusiano ya Balenciaga na mke wake ilichukua muda gani?
Moja kati ya machali ni hatari sana katika mchana leo anakwenda kupindua meza.
Bro, siwezi, unajua imechukua kitu kama mwaka hivi.
I think kwamba kama utachukulia choko basi hilo siku
Yeah, kitu cha mwaka hivi.
Chua.
ulizingatia, ndio? Na sio mwingine ni Balenciaga ameamua kupindua meza.
Kama mwaka hapo. Watu ingia ndani, toka
Au sio? Lengo kuu labda la Balenciaga kuingia kwenye ndoa ni nini?
Wow, kauli mbiu ni kwamba tunakwenda kupindua meza, ndio? Ukidai cheza na mimi alafu baadaye hapo tunaingia kwenye ratiba zingine kutokana
Kwa sababu nimemzia mke wangu, nimeishi naye sure.
Umemletea mke wako. Au sio?
na muda tena sio rafiki.
Neno moja kwa watu ambao wanakutazama muda huu.
Nawakubali, nawapenda sana.
Au sio? Nichukue muda mdogo kupiga story na Mrs.
Jamani, nafikiri kwamba japokuwa sio kila mmoja ambaye anaweza kupewa kadi na akawajibika kabisa kutoka pati hilo, lakini nafikiri
Balenciaga. Shem, neno moja kwa watu wanakutazama. Waambie watu kauli moja watu wanakutazama.
Kwa Siaga.
watu muhimu na watu wengi sana pakati wapo, media zipo, wasanii wapo, wachekeshaji wapo, madansa wapo, familia ipo, marafiki wapo.
Asante tu. Mahusiano yamechukua muda gani wewe na mume wako? Mwaka. Au sio? Lengo kuu labda la kuolewa na Balenciaga ni nini?
I think kwamba tunakwenda kupindua meza katika mchana leo, tunakwenda kuonyesha kitu cha kitofauti sana, ambao ni moja kati ya vitu ambavyo ni special sana kwa upande wangu.
Yeah. Jinsi alivyo. Au sio? Asante sana kwa muda wako.
Kama utachukulia machoko, basi urudi sisi tunawazingatia, ndio.
Wacha nipige story na Shoba. Guys, si mnamuona Shoba? Oh, mnamuona Shoba.
Asante sana DJ.
Inakuwaje kama mkubwa?
Fresh.
Misha sikoje?
Ngoma nini?
Umependeza. Tulitegemea utavaa sare na kaka mkubwa.
Asante sana DJ.
Vipi imetokeaje? Mbona mmevaa rangi tofauti na mpigo tofauti?
Nafikiri hapo ni mpangilio wetu kwa sababu kwenye baa tulikuwa tofauti sana. Kwa tufanye kitu tofauti, watu wametuzoea hivi.
Yeah. Yeah. Au sio? Kaka mkubwa amepiga kineja zaidi. Ni mziki ndio umefanya support ama vipi?
Nafikiri vitu ni vingi kwa sababu kuna support ya muziki na kuna support ya watu mbalimbali.
Asante. Asante sana DJ.
Yeah. Au sio? Una kipi cha kuongea kuhusiana na siku ya leo?
Na nafikiri hapi kwangu, hapi kitu kikubwa ndugu wangu kafanya, kwa hiyo na appreciate kitu ambacho kafanya.
Yeah. Au sio?
Hongera yake.
Neno moja kwa kaka mkubwa.
Ndoa njema na anatakia maisha marefu na mke wake.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako. Guys, nimechukua muda mchache kuongea na Balenciaga, Ginger na Shoba mwenyewe bana. Hizi hapa ni video zako pendwa za nyumbani. Subscribe, like, comment wa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. Tuondoke.